Mashahidi ambao wanahofia kwamba maisha yao iko hatarini kwa sababu ya ushahidi ambao wanataka kutoa ama ushahidi ambao watatoa. Tuko na ofisi ambayo inaitwa Witness Protection Agency Office katika Maralal Koti. Mwaka jana walikuja tukawapatia ofisi. So ikiwa kuna mshahidi yoyote ambaye anahofia kwa sababu ya kuwa mshahidi kwa kesi fulani, kuna hiyo ofisi ya kuripoti hapa na ataelekezwa jinsi ambao ushahidi huo utatolewa na vile yeye atalindwa. Kuna sheria elaborate ambayo unahusika na kulinda ushahidi wa mshahidi kama huyo. Pili, kuna taratibu ambazo zimewekwa na sheria kuhusu ushahidi wa kesi za dhuluma za kijinsia. Kwanza, ikiwa mdhulumiwa na mtoto ama ni mama, ushahidi huo hausikizwi faraghani, public.
Publicly.
Inasikizwa kwa chambers. Atakuwa yeye peke yake na hakimu na yule anayehusika na mashtaka na labda wakili wake, kwa sababu ya sensitivity ya ushahidi huo na ili asiogope. Pia unajua jaji mkuu ametilia sana mkazo kesi ambazo zinahusu dhuluma za kijinsia. Kwa sasa nafikiri kuna koti kadhaa ambazo jaji mkuu ameestablish kuhusika peke yake na dhuluma za kijinsia. Inaitwa sexual and gender based violence court. Koti ambayo peke yake kazi yake ni kusikiza kesi ambayo inahusu dhuluma za kijinsia. So kuna taratibu ambazo sheria imeweka na hizo taratibu tunazifuata kuhakikisha kwamba wale ambayo wamedhulumiwa kijinsia wanalindwa na kotini, wanapatiwa dignity yao, ile hadhi yao inalindwa, wasije wakadhulumika kwa tendo la kudhulumiwa na pia kuwa expose kotini kwa mambo ambayo wamefanyiwa. So kuna hizo safeguards za kisheria ambazo ziko na ndio tunasema ya kwamba ikiwa watatupatia nafasi kesho waje kotini, tutaweza kupata nafasi mwafaka na muda mzuri wa kuwaeleza na kujieleza hatua hizo zote ambazo tumeziweka kama mahakama na idara zingine zote za serikali kulinda haki za mwananchi. Katika kituo cha polisi, na wataelezwa kesho, kuna desk ya gender. Ikiwa mama amedhulumiwa, ataenda kuona mama mwenzake polisi katika kituo cha polisi ambayo wanaweza zungumza kwa lugha ambayo wanaelewana. Si mwanaume ambayo atamhoji mwanamke ama dada ama msichana ambaye amedhulumiwa kijinsia. Kuna desk maalum ambayo watakwenda pale, watapata mama mwenzao na wataelezwa ama wataeleza yaliyojiri. So sheria imeweka mikakati kama hiyo ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wamelindwa. Na ndio wito wetu ni kwamba tafadhali kesho mkuje, tusemezane, tuelimishane na tutasaidika kama wananchi wa sehemu hii.
Okay. Aya, idim aikonye.
Ore taa enetejo naa Tamar, aa ninye naa oitasheki kotini, ketejo dei kore sheria naa eriata.